Ilikuwa ni kutukomboa sisi. Na ndio maana utakuja kuona baada ya hayo alianza kusimika kanisa. Ndio maana tunaongelea habari ya imani Katoliki kwamba ni imani tunayomwamini Mungu katika Kristo Yesu, ni imani ambayo tunamwamini Kristo ambaye ndiye Bwana wetu na mkombozi wetu, na ndiye aliyeleta imani akaja akatufundisha, na ndiye ambaye alisema kwa sasa dunia yote iwe hivyo na dunia yote hata miisho ya dunia kuwe na sauti moja, tumsifu Mungu katika Kristo Yesu. Ndio maana utakuja kuona basi wakati Yesu anaendelea kuchagua mitume na kuwafundisha, pale ndio mwanzo Yesu alianza kutengeneza kanisa wakati anawachagua mitume. Kwa hiyo alichagua watendaji ambao watakuja kusimama kwenye kanisa lake. Sawa jamani? Kwa hiyo kanisa linaanzishwa na nani? Na Yesu mwenyewe. Ndio maana utakuta alifundisha, baadaye akaanza kusema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitolishinda. Nami ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo akawa amesimika, yaani yeye mwenyewe Yesu akapitia kwa Mtume Petro akaisimika mamlaka ya mbingu na dunia. Kwa hiyo akasema kwamba litakalofanyika hapa kwa uwezo wako ambao ni wa imani kwangu na kwa Mungu kupitia mimi litafanyika kwa Baba yangu. Kwa akarudisha ule uhusiano na mamlaka ya kimungu kabisa, akaithibitisha. Na akasema kwamba kupitia wewe Petro nitalijenga kanisa langu, na akathibitisha milango ya kuzimu haitolishinda. Kwa hiyo tukaendelea na habari hiyo, lakini akaendelea. Nakumbuka tena alikuja akawaambia, hiyo ilikuwa ni kwenye Mathayo sura nafikiri ya 16 aya ya 18 mpaka 19, akiongelea habari za kwamba wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Lakini katika nafikiri ni Yohane sura ya 21 ukisoma pale unakuta anasema, alikuwa anamwambia, je, Petro, Simoni wa alimwambia, wewe Simoni Petro, je, wanipenda kuliko hawa? Yaani kuliko hawa mitume wengine na wengine? Akamwambia, ndiyo Bwana, naam Bwana, nakupenda. Akamuuliza mara ya pili, je, Simoni wa Yohana, wanipenda? Alipojibiwa ile mara ya kwanza, ndiyo Bwana nakupenda, akamwambia, lisha kondoo wangu, chunga kondoo wangu. Akamuuliza mara ya pili, Simoni wa Yohana ama Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamuuliza mara ya tatu, Simoni wa Yona, unanipenda? Simoni akahuzunika, akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua yote na unajua kwamba nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo wangu. Kwa hiyo utaweza kuona namna gani Mtakatifu Petro alianza kuachiwa kanisa, pamoja na kwamba kulikuwa kuna mitume wengine, lakini alishirikiana nao, ila Kristo akaja akaanza kusimamisha hiyo kabisa kanisa, na kwa namna pekee ndipo ambapo kanisa Katoliki limetoa misingi yake ya kusimama katika imani. Wakaendelea, akaja akawaambia pokeeni, akawavuvia Roho Mtakatifu. Na hiyo Yohana ukiendelea mbele sura 21 kuendelea mpaka kuja kuta huko, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Kwa hiyo akaendelea kuweka mamlaka ya Roho Mtakatifu, lakini akaweka na sakramenti ya nini? Ya upatanisho. Lakini pia aliendelea kuwaambia, tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoe dhambi za dunia. Akaelezea akasema, basi mtafanya haya yote kwa ukumbusho wangu. Akaweka sakramenti ya Ekaristi. Kwa hiyo utakuja kuona kuna zile sakramenti tunazotumia, Yesu mwenyewe aliziweka akiwa duniani, akawekea mitume wake, na hata baadaye basi wakati anakaribia kabisa kuachana nao ili Roho Mtakatifu aendelee nao, akawaambia enendeni ulimwenguni mote, ambayo ni Mathayo sura ya 28 aya 19 hadi 20. Anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Tazama, niko pamoja nanyi mpaka utimilifu, niko na ninyi siku zote mpaka utimilifu wa dahari. Kwa hiyo utakuja kuona imeenda hivyo, ikaja kutokea sasa Yesu ameshapaa na alipopaa sasa wale mitume walikuwa wameambiwa kaeni msubiri Roho Mtakatifu atakuja. Wakiwa wako kwenye nyumba wamekaa pamoja na mama yetu Bikira Maria na mama wengine, ndio Roho Mtakatifu akawashukia siku ile ya Pentekoste. Pentekoste ni nini? Nataka kuja mpaka nifike kwenye kanisa Katoliki. Pentekoste ilikuwa ni siku kuu ya Wayahudi, na nchi nyingine walikuwa wanaenda Yerusalemu, wanakutana kule, wanatoa shukrani kwa Mungu.
Habari ya msalaba, kwa nini msalaba wetu na ile picha ya Yesu lazima, maana ndio wokovu wetu uliotundikwa juu ya msalaba. Msalaba pekee yake, lakini tuna wokovu. Kwa hiyo ile ni picha ya wokovu wetu uliotundikwa juu ya msalaba. Na ukishabarikiwa inakuwa ni sakramenti, ni kitu kitakatifu. Kwa hiyo tunapolala kuabudu, hata uambie naabudu msalaba, ndio, kwa sababu msalaba wangu mimi ni hizo mbao na Yesu aliyetundikwa juu ya msalaba, huyo ambaye amekuja akatuanzishia kanisa, akavuvia Roho Mtakatifu. Kina Mtume Petro akaanza kutembea huku na huku wakifundisha, wakifungwa, wakipigwa, wakiumizwa, lakini wakiwa wanamtukuza nani? Yesu Kristo wa msalaba. Na unapoona hiyo mbao ya chini, hiyo mbao ndefu ni uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo usione tu mbao kama mbao. Unapoona mbao ikupeleke kuona Kristo alikuja kurudisha uhusiano wetu uliopotea kati ya mwanadamu na muumba wake. Na hiyo mbao inayotoka kushoto kwenda kulia, Yesu alikuja kuturudishia uhusiano uliopotea wa mwanadamu na mwanadamu, amri mpya ya upendo. Kwa hiyo unapoona tu msalaba, hata kabla hujaona hii picha ya Yesu, ikukumbushe kwamba ni ule uhusiano nimerudishwa wa mwanadamu na Mungu na mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Lakini unapoona hizo mbao mbili, zikukumbushe mbao mbili za Musa alizovaa katika mlima Sinai za amri za Mungu. Ubao mmoja uliandikwa amri tatu zinazomhusu Mungu mwenyewe. Mimi ndimi Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nakumbuka Usiabudu miungu wengine, usilitaje jina la Bwana, shika takatifu siku. Kwa hiyo hii bao ndefu ikukumbushe amri alizopewa Musa pale Sinai zinazomhusu mwanadamu na Mungu wake. Na hiyo bao fupi ikufundishe amri saba zinazomhusu mwanadamu na mwanadamu. Mheshimu baba, usiibe, usiue, usizini, usifanye nini. Tuko pamoja. Kwa hiyo ukiona tu msalaba moja kwa moja, usiangalie tu mti kama mti. Ikupeleke kuona mahusiano aliyorudisha Kristo kwa njia ya mateso makali. Kwa hiyo unapolala kuabudu, unaabudu mbao. Mimi naabudu ile kazi aliyoifanya Kristo kwa ajili ya huo uhusiano aliorudisha. Tungekuwa wapi? Tungekuwa tujarudishiwa huo uhusiano. Lakini mbili, kuna hiyo picha hapo juu. Kwanza kuna hiyo mbao, lakini kuna ile indri pale juu. Ile ni ile nini? Tunaambiwa ni anwani kwamba Yesu Mnazareti mfalme. Sawa, iliandikwa kwa Kilatini, kwa Kiyunani lakini na kwa Kiyahudi. Kwa hiyo ukiona ile indri pale ni Yesu, ni anwani waliomwekea kwamba Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Na unapoona hapo sasa unamuona Yesu mwenyewe ambaye ameteseka na alikuwa ni kitu cha kutisha. Hatuna muda tungefundisha Yesu wa msalaba, tungeona ambavyo aliteseka, lakini kuonyesha kwamba tunaona picha ya Yesu. Kwa hiyo unapotulia ukiona msalaba, umuone Yesu mzima kabisa, aliyekuwa mwili wake umeharibika kabisa kwa kipigo, lakini alikuwa hajavaa nguo hata moja, lakini alikuwa amepigiliwa msumari miguu na mikono, akatoka ubavu wake ili kurudisha uhusiano wa mwanadamu na Mungu, uhusiano wa mwanadamu na mwanadamu, lakini kutusamehe dhambi zetu zote na kutusamehe, kutuondoa kwenye mauti ya milele, aje amalize kazi za shetani, atusimamishe sasa imara, na ndio akasema yamekwisha, na tukawa sawa, watu wapya, tukawa Wakristo. Mungu ni mwema. Kwa hiyo msalaba pamoja na kazi yake iliyofanyika, pamoja msalaba pia ni Ukristo wetu, ishara ya Ukristo wetu, ishara ya ushindi wetu, ishara ya upendo wa Mungu kwetu. Kisha ni mti wa uzima kwetu. Zamani ulikuwa ni mti wa kifo, ila baada ya Kristo kushinda, msalaba umekuwa ni mti wa uzima, mti wa uhai. Kidogo kidogo unaweza ukaona kwenye masuala ya Ukristo. Tuko pamoja na watumishi wa Mungu, eh? Tunaposema sasa, kwa hiyo ndio imani ya Kikristo, tunamwabudu Kristo wetu, tunamkubali Kristo wetu, na ni dini aliyoianzisha Kristo. Kwa hiyo mitume wakaendelea kufundisha, wakaendelea kujenga makanisa huku na kule, na mwaka 66 Kristo alikuja baada ya miaka 33 akaondoka. Mtume Paulo Mtume Petro na mitume wengine wakaendelea kulisimamia kanisa. Mtume Petro akafa mwaka 66. Kwa hiyo baada ya Mtume Petro tu tukapata sisi kiongozi wetu alikuwa Baba Linus. Na kanisa linamtambua Baba Linus kama Baba Mtakatifu wa pili. Kwa hiyo tumeendelea watatu, wanne mpaka leo tuna kama wa 268 Baba Francis. Mungu ni mwema. Kwa hiyo na kiti cha Mtume Petro kiko pale Roma, kaburi la Mtume Petro liko pale Roma. Kwa hiyo tunasema kwamba ni dini tuliyoichukua kwa Kristo mwenyewe ambaye ni Mungu. Tumekuja nayo, tunarithishana kizazi mpaka kizazi, na inatakiwa isambae ulimwenguni kote, na itashinda kwa sababu Kristo daima Wa mwanadamu. Kwa imani unaweza usiandike vitu vingi, ukivichukua kwa shilingi 2000 vitakusaidia ili tuandike notes. Kwa imani mwanadamu humpa Mungu kikamilifu akili yake na utashi wake, na kwa nafasi yake yote mwanadamu anajitoa kwa Mungu mtoaji wa ufunuo. Kwa hiyo imani ni kile Mungu alichotufunulia. Ametufunulia nini? Kwenye Agano la Kale ametufundisha mengi, Agano Jipya ametufundisha mengi, na baadaye amejifunua kwetu kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Yaani siku za mwisho Mungu amejifunua mwenyewe kwa mwanadamu. Akaja Mungu mwenyewe akaishi na sisi kupitia nafsi ya mwana. Ufunuo sio kwa ajili ya akili ya mtu kujua Mungu ni nani, bali ufunuo pia ni kwa ajili ya mapenzi ya mwanadamu ili kile Mungu anataka kifanyike. Kwa hiyo tunaposema imani ni kwamba akili ilazimike. Imani yetu sisi tunayoongelea Kikristo, akili yako isije ikasema hata mara moja kwamba Bwana, nikifa nitajua huko huko, nikifa nitajua mbele kwa mbele, nikimkuta Mungu poa, nisipomkuta nitajua huko huko. Ni lugha chafu za kukufuru, ni lugha za mtu ambaye imani yake imesimama kwenye mchanga, muda wowote anapotea. Imani thabiti, tunasema Mungu alikuwepo, yupo, ataendelea kuwepo. Nikifa nitakutana na vitu viwili, aidha hukumu ya kwenda kwenye moto wa milele, ama nitaenda kwenye uzima wa milele, labda nitapita kwenye tohara, toharani kidogo, lakini nikifika toharani at least najua nitafika mbinguni. Kwa hiyo